Amesema kuwa bei ya mafuta itaendelea kushuka zaidi ifikapo mwezi Januari mwakani. Rais alizungumza katika kaunti ya Kisii katika hafla ya kanisa la Cardinal Otunga katika kaunti ya Kisii. Alisema serikali yake haijachangia lolote kuhusu bei ya mafuta, akisifia soko la ulimwengu kuhusu bei ya mafuta. Rais Ruto hata hivyo alitaja ujenzi wa nyumba za bei nafuu, kumaliza ufisadi hasa katika sekta ya afya kama mojawapo ya mbinu zake ili kuimarisha uchumi, huku akiwaahidi Wakenya kuwa ataimarisha uchumi. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Huku Wakenya wakiendelea kulalamika kuhusu gharama ya juu ya maisha, Rais William Ruto alikuwa mwepesi kuhakikishia Wakenya kuwa bei ya mafuta itaendelea kupungua ifikapo mwezi Januari mwakani. Rais ameyasema haya huku akisema kuwa hakuchangia kwa kupungua kwa bei ya mafuta mwezi huu.
Lazima niwaambie ukweli. Bei niliwaambia last month bei ya mafuta itakuja chini. Si ndio? Imekuja chini. Nawaambia tena mwezi ujao bei ya mafuta itakuja chini. Lakini msinipigie makofi kwa sababu hakuna kazi mimi nimefanya ndio bei ya mafuta ikateremka. I did nothing. Hakuna kazi nimefanya, askofu. Umenisaidia tu kunipigia makofi bure. Hakuna kitu mimi nimefanya. Kwa sababu hii bei ya mafuta sio mimi napandisha na kuteremsha. Kuna watu wengine wako na oil huko ndio wanatuletea bei kila mwezi.
Rais alizungumza katika kaunti ya Kisii. Alisema hayo huku viongozi kutoka kaunti za Kisii na Nyamira wakimsihi ashughulikie suala la gharama ya maisha.
Vile naona hawa wananchi, once you reduce the cost of living, Kenya nzima watu watakuwa na furaha.
Me, I'll work with you. I have no personal disagreements with you. But I will also tell you when things are going wrong. Because my job at the Senate is to oversight you and oversight my governor, Simba Arati.
Rais Ruto akiwahakikishia Wakenya kuwa analenga kazi milioni 1 kwa vijana nje ya Kenya, mradi wa nyumba za bei nafuu, ajira kwa vijana kupitia mpango wa teknolojia, pamoja na sekta ya elimu kama mojawapo ya njia ya kuzalisha uchumi na kuongeza pesa kwa mifuko ya Wakenya.
Lakini hawa wakora ambao wamekuwa wakifaidika sasa wameenda kotini. Ndio unasikia hiyo sheria ine tulipitisha ati wamepeleka kotini. Ati wanataka kutusimamisha ndio waendelee na kuiba. Mimi nataka niwaambie, mniangalie macho vizuri. Tafuteni mtu ya kutishana naye, sio mimi. Hakuna vile nitaruhusu watu ambao ni wakora waendelee kunyanyasa wananchi wa Kenya.
Naibu Rais Rigathi Gachagua vilevile alikiri kuhusika kwa masaibu ya gavana wa Kisii Simba Arati wakati serikali iliwaondoa maafisa wa polisi wanaomlinda. Rais Ruto aliwataka viongozi wa Kisii kufanya kazi kwa pamoja. Apollo Kamau, TV47.
Asante sana mwanahabari wetu Apollo Kamau kwa